SALAMBA huyo ameendelea kufanya mambo mazito kweli kweli. Mambo ni hatari kweli kweli, namna ambavyo amemchambua Clatous Chota Chama. Lakini pia nawe unaweza uka drop comment yako juu ya kile ambacho umekisikia. Katalamula Yusufu, mimi kwanza nataka nianzie kwako kwenye mchezo, namna ambavyo umeutazama.
Yes.
Non man of the match na Simba ametakata na mabao matatu, lakini namtafuta man of the match kutokea kwako Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi?
Mechi ya nne mfululizo.
Yes.
Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka, The Brain ana deserve kuwa man of the match kwa sababu kwanza mchezaji ambaye amefungua goli la ufunguzi, na ukishapata goli ukiwa unacheza na hizi timu za kawaida, kuna namna fulani unawafanya sasa wale waanze kushtuka. Kwa hiyo magoli mawili ambayo ameyafunga, mchango ambao ameonyesha, Clatous Chota Chama anastahili kuwa man of the match, na hii inakuwa man of the match ya nne mfululizo tangu alivyoipata dhidi ya Young Africans, akaja kuipata dhidi ya JKT Tanzania, leo anaipata. Kwa hiyo anastahili kuwa yeye man of the match.
Okay. Bana, kwa namna ambavyo Simba wamecheza leo hii, unaona ubingwa wakiukosa msimu huu Katalambula Yusufu. Bana, Simba wamekuwa kwenye kiwango bora kweli kweli, namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wamekuwa na nidhamu kwenye kushambulia pia na kulinda, lakini mwalimu Steve Barker unaona kabisa namna ambavyo kikosi chake kinacheza, ni mwalimu ambaye yuko makini kweli kweli, na kuna kitu unaona kabisa mwalimu huyu anakitaka.
Kupata ubingwa na kukosa, hiyo ni story nyingine. Lakini ukiniuliza kwa vile ambavyo wanacheza, wana deserve kuwa mabingwa, naweza nikasema yes, wana deserve kuwa mabingwa kwa sababu Simba hii na Simba ambazo zimepita zina utofauti. Simba ambazo zimepita zilikuwa ni Simba za first 11, lakini leo hii unaipata Simba ambayo nje wapo wachezaji ambao wanaweza kuingia kuja kuhakikisha timu inapata ushindi. Nikikurudisha Simba za misimu miwili iliyopita, ukipanga first 11 kwenye eneo la ulinzi, kama unamkosa Shomari Kapombe, labda ulikuwa unamkosa Che Fondoh Malone ama Inonga, unaweza ukawa na mashaka nani ambaye anaweza kukaa. Lakini hii ni mechi ya pili mfululizo anakosekana Rushine De Reuck pamoja na anakosekana Shomari Kapombe, lakini Duchu pamoja na Vedastus Masinde wanaweza kwenda kukaa katika hizo nafasi. Lakini si hivyo tu, Abdulrazak Hamza pamoja na Wilson Nangu anakosekana msimu mzima, lakini hauoni shida wala changamoto yoyote katika eneo lao la ulinzi. Lakini kule kwenye eneo la ushambuliaji ndo kabisa una Ino Loemba anatoka na anayeingia anakuwa vyema kabisa. Aliwahi kusema Pep Guardiola kwamba mara nyingi sana timu ambazo zinachukua ubingwa ni zile timu zenye benchi nzuri, sio zile ambazo zenye first 11, kwa sababu ukishakuwa na first 11 kuna wakati mbinu zinakuwa zimegoma. Kwa hiyo hauhitaji sasa kubadilisha mbinu, bali unahitaji kumuingiza mchezaji mwingine ambaye anaweza kwenda kuendeleza hizo mbinu. Sasa kama hauna mchezaji ambaye kidogo viwango vinakaribiana na aliyekuwepo uwanjani, ndio vile unaona watu wanaanza kuzungumza sabu za mwalimu zimefanya hivi na kadhalika. Wakati mwingine sabu zinaweza zikawa vizuri, lakini huyu ambaye anaingia, je, kiwango chake kinaendana ama kinalingana na yule ambaye ametoka? Kwa hiyo Simba hii imebadilika kwenye maeneo mengi. Kwanza wameboresha benchi lao, kwa maana sio benchi la ufundi kwa maana kocha na makocha saidizi na kadhalika, bali benchi la ufundi kwa maana wachezaji. Morris Abraham ni moja ya vipaji vikubwa sana, lakini unaona anatokea benchi. Elie Mpanzu Kibisawala, Anicet Oura amepona, pengine naye tunaweza tukamwona anaweza akatokea benchi, mchezaji ambaye alikuwa bora sana msimu uliopita. Kwa hiyo Simba wamebadilika hasa kwenye kuboresha benchi lao kwa maana wachezaji ambao wapo nje. Lakini pia Simba amebadilika kwenye fitness coach. Sasa hivi tumeona Simba imebadilika vile ambavyo ilikuwa inacheza nyuma na sasa hivi imekuwa tofauti.
Sawa.
Lakini pia Simba imeongeza wachezaji wengi wenye kariba ya uongozi tofauti na Simba ambayo imepita. Angalia Ismail Tule jinsi ambavyo anacheza, ni captain material. Angalia Clatous Chota Chama, angalia Rushine De Reuck na kadhalika. Leo hii Simba inamkosa Jonathan Sowah, lakini kana kwamba hakuwepo Jonathan Sowah kutokana na uwepo wa Selemani Mwalimu, lakini si tu Selemani Mwalimu bali Clatous Chota Chama na baadhi ya wachezaji wengine ambao wapo. Kwa hiyo Simba wanacheza kibingwa na haitanishangaza kama yeye atakuwa bingwa, lakini bado zipo mechi nane ambazo zimebaki. Simba nazo mechi ngumu kwenye hizo mechi nane, lakini pia mpinzani wake kwa maana Young Africans pia naye anazo mechi ngumu. Kwa hiyo nadhani tusubiri na tuone nani ambaye anaweza kuwa bingwa, lakini kwa sasa hivi Aliyekuwa juu ndo ana nafasi kubwa kuweza kuwa bingwa.
Bwana, kwa sasa hivi aliyeko juu pale ndio mwenye nafasi kubwa ya kuwa bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Si maneno yangu, ni maneno ya Katalambula Yusufu. Narejea tena kwake Chifu Nzobane kama Zumfela, kwa maana Dominic Salamba. Mbio za ubingwa Katalambula amezigusagusa hapa kidogo, nataka na wewe pia uzitazame hizo mbio za ubingwa, namna ambavyo mambo yalivyo.
Mimi binafsi ninashangaa kuweza kuona watu wengi wakianza kutoa credit kwa mtu ambaye yuko nyuma kwa alama mbili. Kidogo inanishangaza na ninauona ni mpira wa tofauti, na zaidi sioni watu wakifanya critical analysis isipokuwa watu wanafanya propaganda katika mpira, kwa sababu unapozungumzia mpaka muda tunavyozungumza leo hii wote wamecheza mechi 23 mpaka sasa hizi.
Sawa.
Yanga akiwa ana point 54. Sawa, eh? Point ngapi?
54.
54. Na wakati huo akiwa ana goal difference ya 44, kwa sababu jana ameconcede moja, alipata goli mbili, amefunga goli tatu. Kwa hiyo ana goal difference ya 44. Simba ana pointi 52 akiwa ana goal difference ya ukiangalia hapa ya 33 ambayo ukitoa unakuta kwamba kuna utofauti wa goli 11 ambazo Yanga yuko mbele. Mpaka hapo tuko sawa, eh?
Yes.
Kuna utofauti wa alama ngapi? Mbili.
Mbili.
Na wote wakiwa wana mechi sawa.
Sawa.
Sasa kwa nini watu wanaanza kufikiria huenda Yanga ikapoteza alafu Simba isipoteze? Yaani hizo hesabu unazitoa wapi?
Labda kulingana na mechi ambazo wako nazo Young Africans, wana Azam, wana TRA.
Sikiliza kwa makini hapo. Unanifahamu, eh? Wakati Yanga anakusanya hizo alama, hao wote unaowataja alicheza nao Alafu na Simba nao alicheza nayo.
Kabisa.
Hakuna timu ambayo Simba amecheza nayo Yanga akucheza Mpaka sasa hivi.
Hajacheza nayo. Very sure, yes.
Manake tupo kwenye raundi
ya pili.
Yes.
Si unanielewa, eh? Na Simba na Yanga wameshakutana mechi zote mbili, wametoka sare. Sawa, eh?
Yeah.
Kwa hiyo Yanga ana advantage mbili. Advantage ya kwanza anaongoza kwa pointi mbili.
Ndio.
Advantage ya pili ana goal difference kubwa ya tofauti ya goli 11. Zilikuwa zimebakia mechi ngapi? Mechi saba. Sasa mtu ambaye advantage nyingine, Yanga ndio imefunga magoli mengi. Yanga ndio imefunga magoli machache.
Okay.
Leo hii unapataje guts ya kuiweka Simba juu ya Yanga? Simba ambayo katika hiyo rekodi ambayo Yanga yuko nayo na yeye ameshiriki kufanya rekodi hiyo iweze kuwepo. Yaani unapozungumzia mechi 23 ni pamoja na uwepo wa Simba katika hizo mechi. Kwa hiyo ni kama vile kuna propaganda ambayo inatengenezwa pengine kuweza kuwatoa Yanga mchezoni.
Mchezoni.
In fair comments, bado Yanga ana nafasi kubwa ya kuweza kuwa bingwa kwa sababu mpaka saizi wana mechi sawa na Simba. Anaongoza ligi kwa tofauti pointi mbili. Ana goal difference kubwa kuliko timu nyingine yoyote. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi. Kwa hiyo when it comes kwenye issue ya kufanya labda ya kupredict nani ambaye atakuweza kuwa bingwa, bado Yanga ana nafasi, isipokuwa ni kama kuna kamchezo kanachezeka, ionekane mwingine anakimbia, mwingine anatembea, Kitu ambacho kwa upande wangu nafikiri akijakaa katika namba, tuliipa Simba nafasi ya ubingwa baada ya mechi ya sare ya Simba na Yanga.
Anatembea.
Kwa sababu gani? Namba zilikuwa zinazungumza kwamba wamecheza zikiwa bado mechi 10. Mechi 10 nazungumzia wana wangapi? Alama 30. Sasa how could you ukasema Yanga ni bingwa wakati kuna pointi ngapi? 30.
30.
Kwa hiyo katika mantiki ile ile ya kuweza kuweka open fair mpaka saizi bado uwezo ukasema ni 50 kwa 50. 50 kwa 50 kama ingekuwa wanalingana pointi. Wanalingana pointi na wako sawa, wametai.
Ndio.
Hapo nasema ni 50 kwa 50. Mpaka saizi kwa swala zima la ubingwa Yanga ana asilimia 70 na Simba ana asilimia 30. Jambo la kwanza kabisa ni yeye kushinda mechi zake huku akiombea Yanga apoteze. Lakini kuamini kwamba Simba atashinda Yanga atashinda, hizo ni hadithi za bunuwasi. Kwa hiyo binafsi mimi nafikiri bado Yanga ana nafasi kubwa ya kuweza kutetea ubingwa wake unless otherwise azidi kupoteza. Mpaka sasa Yanga amefungwa mechi moja na Simba kafungwa mechi moja.
Ndio.
So unaelewa sio?
Yes.
Kwa hiyo kama kupoteza wote wana mchezo mmoja mmoja mmoja.
Mmoja.
Sasa kwa nini inaonekana kwamba baada ya Yanga kufungwa ndio ubingwa umeisha? Je, Simba alipofungwa na Azam mbona ubingwa haukuisha? So unaelewa sijui?
Na kupata uzuri salama.
Kwa hiyo mimi binafsi hilo swali ukiliuliza bado Yanga ni title contender ambaye mimi nampa asilimia 70 Kwa 30%.
Lakini watu wanaangalia ukomavu wa walimu kuelekea kwenye michezo michache, labda unaona ukomavu wa mwalimu Molin umekuwa mdogo kwenye haya mambo, lakini ukimwangalia Steve Barker bado kiko kama chuma, hakiteteleki.
Hizo ni propaganda. Mpaka sasa Molin ili mechi ya ngapi?
Mechi ya pili amepoteza moja, ameshinda moja.
Kwa nini kwenye mechi ya kwanza alishinda?
Wanaona bado ukomavu wake hujakaa sawa hapo.
Wakati Simba wanafungwa na Azam, mwalimu alikuwa nani?
Alikuwa huyu huyu Steve Barker.
Kwa naye alikuwa hajakomaa.
Lakini wanasema ukipima viwango vya ufanisi inachukua mechi nyingi kufungwa.
Yani,
Maanake kama mwalimu Molin atakwenda hivi huenda
wakati Simba anafungwa na Azam kocha alikuwa nani?
Alikuwa Steve Barker.
Wakati Azam inafungwa na TRA kocha nani?
Kocha ni Florent Ibenge.
Kwa nini Ibenge asiwe na ufanisi mdogo? Kwa nini Barker sio ufanisi mdogo? Ije kwa upande wa Mwalimu tu. Kufungwa ni kufungwa. Unaweza ukaanza kufungwa mwanzo, ukafungwa katikati au ukafungwa mwishoni. Tunachokiangalia tunakizamani makosa ya timu kuweza kufungwa. Ukiangalia mimi kwa mechi ya jana dhidi ya Yanga ya Dodoma Jiji, ukianza kumlaumu mwalimu, mimi wakati mwingine kidogo nitakushangaa kwa eneo kubwa, kwa sababu ukiangalia makosa yaliyofanya Yanga ifungwe ni makosa ya kiuchezaji, yani wao wenyewe, lakini pia ndio timu ambayo itengeneza nafasi nyingi.
Ndio.
Hasa mwalimu aweza akamwambia Dube, wewe funga magoli ya mwalimu, akamsaidia, au Pacome funga. Nafasi nyingi wametengeneza. Kama timu ingekuwa haijapata nafasi kabisa, ilikuwa iko total dominance ya Dodoma Jiji, wameshambuliwa, timu icheze vizuri, ungesema mwalimu kuna shida, lakini mwalimu kwenye mbinu aliwini, lakini wachezaji wake wakashindwa kumaliza kile ambacho alikifanya mazoezini. Kwa hiyo kama kuna watu wa kuzungumza nao sana ni wachezaji, waongeze umakini, kwa sababu nafasi zilikuwepo hawakuweza kuzitumia. Na walimu wote wamefungwa. Azam kafungwa mechi moja. Hakuna ambaye alizungumza kuhusu mwalimu nani Ulai Ibenge. Tena magoli manne ikama story ikaenda kwenye kutapika. Simba walifungwa na Azam, sawa, ikaanza story kumbe Yanga, Azam wanaisaidia Yanga. Leo inafungwa Yanga, inaonekana mwalimu hatoshi. Let's make the fair comments.
E bana, Dominic Salamba huyo Chifu Nzobane
Nda kufanya tukio ambalo nitakwenda kusoma hapa. Unaona, ili tukio lazima tuweze kulizungumza na tutalifanyia kipindi kabisa. No matter unapenda au upendi.
Au upendi.
Mwaliko wa kuwa mgeni maalum kwenye hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa kisasa tarehe 15 saa 4 asubuhi Jangwani HQ. Ndiyo kwa mara ya kwanza Yanga wanakwenda kutia saini kwenda kutimiza ndoto ambazo Tanzania wengi walikuwa wanatamani kuweza kutimia. Kuna vizazi vingi vilitamani toka uwanja wa Kaunda umeweza kutengenezwa, lakini haukuwa na hizi sifa. Kesho Yanga wanakwenda kusimamisha nchi. Ili jambo la kulizungumza ni jambo la kipekee unapozungumzia ubingwa wa Tanzania. Yanga amechukua mara 31, Simba akachukua mara 22. Kwa hiyo sio stori kubwa kwao. Yanga akishinda au akikosa ubingwa the same upande wa Simba. Lakini kujenga uwanja ndio kwa mara ya kwanza kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kesho kuna mambo mengi sana. Viongozi na mashabiki na wachambuzi na wale wote wenye mapenzi mema na Simba waweze kujifunza Yanga anafanyaje mpaka inafika hatua anakwenda kutia saini. Kuna watu walizungumza hii tukio pengine ni la kwenye makaratasi. Sasa ule uwanja kwenye makaratasi ndio unakwenda kutokea. Kwa hiyo kesho macho yote ya nchi lazima kaangalie kwamba kesho Yanga wanakwenda kutengeneza historia ambayo kuna watu wengi wameshindwa kuifikia. Hiyo ndio hoja ya msingi, hiyo ndio habari ya mjini.
Hoja ya msingi na habari ya mjini, uwanja wa Yanga Afrika.
Ni kesho, hiyo ndio habari kubwa, sio ubingwa. Hiyo ndio habari kubwa. Whether you like it or not. Ubingwa mara 22 mara 31 ushapatikana mara kibao. Sio issue kwa upande wa Yanga. Yanga wanakwenda kutengeneza uwanja wao. Yanga wanakwenda kubadilisha ajenda, badala ya kwenda kuvaa kwenye nyumba, sasa watakwenda kuvaa kwenye nyumba yao. Yaani badala ya kwenda jumba la dhahabu, sasa wanakwenda kwenye jumba lao. Kwa hiyo huu ni wakati, na ningependa niweze kuona kijana wangu Katalambula akiliimba na akilizungumza, kwa sababu ni tukio ambalo Vizazi vingi vilitamani, mdogo wangu.
Historia.
Lakini wewe unakuwa miongoni mwa watu wachache ambao watakwenda kushuhudia, na pengine uombe uwai mechi ya kwanza ufunguzi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao Ndani.
watahudhuria. Du.
Nitakuwepo.
Hatari kweli kweli. Huyu anasema Salamba mapovu yanakutoka, hebu weka mkeka tumchangie Diarra. Ndivyo ambavyo ameandika Pino huyo anasema Salamba weka mkeka tumchangie Diarra. Huyu Fred anasema huyu Salamba bwana ana wivu sana, sikujua kama huyu ni Yanga kiasi hiki. Ndivyo ambavyo anaandika bwana Fred. Lakini Mbega Masaka anasema Simba Sports Club ilifungwa na Azam kocha akiwa Matola na Baka.
Kwa hiyo Matola sio kocha.
Pino anasema hivi Simba ilifungwa na Azam kocha akiwa Matola, sio Steve.
Mapovu ya nini jamani? Hii Steve Barker hajawahi kufungwa na mtu yoyote. Kocha la viwango. Fredrick anasema huyo jamaa ataongea sana hadi hivyo hadi mwisho, lakini maana ana wivu sana na Simba na Simba mwaka huu anaenda kwa vitendo.
Sasa tuna wivu. Kwani Simba ana mechi ngapi? Unajua watu wanataka sana hisia. Hii ligi inaanza Simba kuwepo.
Alikuwepo.
Eh?
Alikuwepo.
Sasa kwa nini mpaka leo iko nyuma kwa alama 2? Hapa sisi tunaongea fact na reality. Ikifika hatua Simba akipindua sawa meza tutaizungumza, lakini kwa sasa hivi huwezi kumkosea heshima anaongoza ligi. Huo ni mpira wa wapi? Ndio maana ameongea Katalambula hapa. Yaani huwezi ukaanza kumpa nafasi Simba wakati Yanga yupo na anaongoza ligi.
Sahihi.
Hiyo ni football ya wapi? Tuwe realistic. Mimi ninachokataa kwenda kwa miemko. Simba kacheza vizuri. Amepata alama 3, amepunguza gepu, lakini bado kuna alama 2.
Saidi Juakali anakuambia Salamba Simba mbovu, ndivyo ambavyo ameandika namna hiyo. Fred yeye anasema niko Kenya, huyu Salamba kumbe ni Yanga, ndivyo ambavyo ameandika namna hiyo. Lakini Hiru ni yeye bwana anaandika message yake anasema hivi Yanga bingwa tu hata kama wamepoteza, ndivyo ambavyo anaandika. Lakini George naye anaandika anasema uwanja gani tumeshazoea propaganda kibao kila kukicha. Ndivyo ambavyo anaandika George. Hizo ni propaganda tu za Tanzania. Haya. Salamba Roy na Muuma ameandika Ahmed Adam, ndivyo ambavyo ameandika namna hiyo. Lakini binti Zani anasema Yanga wasipambane ya ubingwa tena, maana pesa zote za ubingwa wametoa za faini. Kwa hiyo achane na masuala ya ubingwa. Athmani Shaban anasema Salamba Chama ana makubwa sana nchi hii, ndivyo ambavyo anaandika. Athmani anasema Baka kaiboresha sana Simba. Steve Barker anamaanisha kaiboresha sana klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Huyu mwingine naye anasema nawapata vizuri hapo studio, Simba bingwa. Ndivyo ambavyo message zinasema. Katalambula Yusufu.
Yes.
Bwana, muda wetu unatupa mkono, lakini kwa kumalizia namna ambavyo mambo yalivyokuwa, mwalimu wa Mashujaa ana haki ya kulaumiwa kwenye hiki kipigo?
Yep. Ndio. Yes. Sidhani kama ana haki ya kulaumiwa, tena anastahili kupongezwa.
Okay. Anastahili kupongezwa.
Yes.
Kwa hiki ambacho amekipata.
Sahihi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya. Bwana, imetosha kweli kweli kuzungumza hapa mimi pamoja naye Katalambula Yusufu, mambo mengi kweli kweli. Tulikuwa na Dominic Salamba, Chifunzo Bane kama Zumfela, na mimi sina la ziada. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.